Tabia ya uovu iko kama harufu, especially tabia mbaya ipo kama harufu. Harufu utakayojipulizia ama harufu itakayoshikamana na mwili wako, baada ya muda mchache ile harufu wewe hutaisikia, ingawa pua zako zimeangalia chini na zimeangalia kwenye maeneo ambayo yawezekana ndo kuna harufu, ile harufu hautaisikia, ila mtu mwingine akija ataisikia ile harufu. Ndivyo ilivyo tabia ovu. Mara nyingi mchoyo huwa hajui kama yeye ni mchoyo mpaka apate hekima ya kujitafuta na kujijua kama yeye ni mchoyo. Ndio maana mtu yoyote mwenye kiburi ukimwambia wewe una kiburi na majivuno, atakwambia hapana, wananisingizia. Lakini ukweli hatoweza kujua, kwa sababu uovu huwa ni roho ambayo inaweza ikajificha, wewe usijue, ila walioko nje wanaweza wakajua wewe una. Asilimia kubwa uovu unaweza ukastirika kwako, lakini walio nje wakakuona kwamba huyu ana tabia fulani. Sasa unahitaji neema sana kujua kama una tabia fulani. Bwana Yesu asifiwe.